Kwa sababu tulikuwa kwenye mashindano, katika mashindano lazima kutokee mshindi. Ushindi haukuwa sahihi kwa sababu ujanja ujanja, Yanga wameshinda, wamechukua ubingwa kwa ujanja ujanja. Kwanza kuna mechi moja Yanga waamuzi walikataa goli la halali, wanathibitisha kwamba ni goli la halali. Sasa goli la halali Simba ananufaika vipi na lile goli? Mwisho wa siku pointi tumenyimwa wakati wametuambia goli ni la halali. Mechi ya Azam penati ya halali kabisa, mtu kazolewa kwenye 18, marefa wanafunika. Ina maana kwamba sasa hivi hii ligi imeingia kwa ujanja ujanja sana, na ndio maana hata marefu makocha wanakujaga Yanga, wengine wanaondoka, wanalaumu, wanakwambia hii ligi haitakiwi kuwa ligi namba 4. Kuna kipindi ilikuwa namba 4, lakini makocha wakija hapa wanasema hii haitakiwi kabisa kuwa namba 4 kwa sababu ni ligi ya maujanja ujanja, kuna ujanja ujanja ndani yake.
Mchezo wa Simba na Yanga raundi ya kwanza ulifanyika Zanzibar, ambapo goli ambalo umezungumzia lilikataliwa ni goli la Selemani Mwalimu. Je, unafikiri Simba Sports Club angeibuka na ushindi katika mchezo ule leo Simba angetawaza kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara?
Yaani ilikuwa ni mapema sana, sio mechi ile tu, mpaka mechi ya Azam ilikuwa ni mapema sana Simba awe bingwa. Kiuwezo Simba ana uwezo mkubwa sana na anapiga mpira mkubwa sana, lakini sasa wenzetu wanatujidi kiujanja ujanja, yana maana kwamba hawataki kuweka mpira chini ili tuoneshane uwezo, ila wao wanatafuta njia mbadala ili wachukue ubingwa. Tunaanza kuangalia hapa, kuna tetesi moja, mwandishi mmoja wa habari alisema kwamba Yanga kuna tetesi kwamba wanatoa pesa kwenye vilabu. Sasa hii naye inaumiza sana. Mwisho wa siku mpaka sasa hivi tumeona kimya, Yanga hawakuchukulia hatua lile swala. Ina maana kwamba kuna uthibitisho kweli hilo jambo ni la kweli. Eka mpira chini, watu wacheze, anayo mwenye uwezo mkubwa aoneshe uwezo, lakini mwisho wa siku ujanja ujanja mezani. Kwa nini? Simba ni timu bora, Simba ni timu nzuri. Kukosa ubingwa sio kwamba ndio Simba mbovu, hapana. Simba iko vizuri. Mimi naomba tu kuna maboresho kama wachezaji wawili tu pale au watatu, kuanzia pale striker na kati hapo, basi au waendelee na ujanja ujanja, ila tutakutana kimataifa, tuonekane nani, tutaoneshana ubabe nani ni fundi, kwa sababu ataonekana aliondoka kule kwa ujanja ujanja au huyu hapa aliyoshika nafasi ya pili.
Hayo ni mdau wa Simba, Yanga endelee na ujanja ujanja, mtakutana kimataifa. Brother, nikushukuru sana.
Asante sana.